Naita leo kwa taarifu shughuli zinazoendelea kufanyika na Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma. Tunajua tuko kwenye kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu na zimebakia siku chache, lakini pia Jeshi la Polisi linaendelea kusimamia kazi zake kama core business yake ambayo kimsingi ndio limeajiriwa nazo pia. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna kampeni, Jeshi la Polisi bado linaendelea kufanya kazi zake, halilali, muda wote liko macho kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu unaofanyika na hasa katika mkoa wangu wa Dodoma. Kwa hiyo nataka kuwaambia tu kwamba wananchi wa Dodoma kupitia nyinyi waandishi wa habari waendelee kufanya kazi zao kwa utulivu. Jeshi la Polisi liko macho na linaendelea kufanya kazi usiku na mchana. Katika shughuli zetu zilizokuwa zinaendelea kufanyika nje ya kampeni ambazo mnaziona zinazoendelea, tuna matukio kama manne ambayo tunakuja kuwaarifu waandishi wa habari. Tukio la kwanza kwamba kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi na kikosi cha kuzuia ujangili hapa nchini, Jeshi la Polisi mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 3 za usiku huko katika kijiji cha Ikengwa, kata ya Kinyasi, tarafa ya Pahi, wilaya ya Kondoa na mkoa wa Dodoma, tumemkamata mtu mmoja aitwa Nzara Simon Nzara, miaka 21, akiwa na meno ya tembo mawili ambayo ni nyara za serikali na ambaye alikuwa nayo kinyume cha sheria. Mtu huyu tunamshikilia na anaendelea kuhojiwa na atafikishwa mahakamani. Lakini ya pili tulikamata pia katika kijiji cha Rudewa, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, wamekamatwa watuhumiwa watatu wakiwa na meno ya tembo vipande viwili ambavyo ni nyara za serikali ambapo pia ni kinyume cha sheria. Waliokamatwa wa kwanza anaitwa Nchemba Nganja Masonga, miaka 75, mkazi wa Charudewa Mpwapwa, na wa pili ni Sanyiwa Kitereja Nguba, miaka 38, mkazi wa kijiji cha Chiboli Mpwapwa, na watatu anaitwa Daudi Ndaru Niko ni Mko, miaka 48, kijiji cha Mjenja Gairo. Upelelezi umekamilika na watuhumiwa muda wote watakaweza kufikishwa mahakamani. Lakini pia tumekamata, kuna katika tukio la tatu tumekamata bunduki katika kijiji cha Sejeri, tarafa ya Kongwa, wilaya ya Kongwa kwa Dodoma. Wamekamatwa watu watatu wakiwa na silaha aina ya AK47 yenye namba UR 2716 ikiwa na risasi 27 ambayo ilikuwa na magazini ambayo ilikuwa pili inatumika katika uhalifu wa kiujangili. Watuhumiwa waliokamatwa ni Mgonya Juma Mgonya, miaka 40, mkulima. Wa pili ni Amlani John Mohamed, miaka 34, mkulima, na watatu ni Furaha Jackson Masaka, miaka 20, mkulima, na wote ni wakazi wa Mbanyimbanyi Kongwa. Lakini pia tunalo tukio la nne. Tukio la nne hili linahusu kujeruhi, kwamba huko mtaa Kisasa Medeli, kata ya Dodoma Makulu, katika jiji la Dodoma, alikamatwa mtu mmoja Daniel Deogratias Masawe maarufu Mandevu, miaka 40, fundi ujenzi na mkazi wa Kisasa Medeli. Alikuwa akitafutwa kwa kosa kujeruhi kwa risasi binti mmoja ambaye kwa sababu za kisheria jina lake linahifadhiwa, na sababu za ugomvi ilikuwa ni ugomvi wa kimapenzi. Kwa hiyo mtuhumiwa akiwa na silaha hiyo aina ya bastola Browning caliber 765 maka namba A74 8082 K namba 95 63 2 ikiwa na risasi 7 aliitumia kwa kutaka kumhatarisha maisha ya binti huyo ambaye jina lake tumelihifadhi na mshtakiwa yuko roka hapo, tunaendelea kumhoji na majeruhi anaendelea na matibabu hospitali, amelazwa, na atakapokamilisha upelelezi wake tutamfikisha mahakamani mshtakiwa kwa kosa la kujeruhi. Taarifa niliyoelezea meno ya tembo haya nilivyosema vipande viwili hivi ni vya nyara mnazoziona hizi ni nyara za serikali. Meno ya tembo vina uzito wa kutosha kweli kweli. Hapa mkono wangu nikishika naona napata uzito wa kutosha kweli kweli. Sasa mnaangalia hizi ni mali asili ya serikali, lakini watu waovu na wanajua kwamba tembo wanatuingizia utalii, wanatuingizia fedha za kigeni, lakini bado kuna Watanzania ambao wameziba masikio, hawasikii, pamoja na kwamba hatua mbalimbali zinachukuliwa, wanafungwa, bado hawajaelewa. Biashara hii ya meno ya tembo kushiriki kuua wanyamapori wetu haimlipi mtu yoyote Mtanzania, na badala yake atafia jela, atakwenda mahali ambapo hakutarajia. Tunataka Watanzania wote ambao wanatusikia kupitia vyombo vya habari waachane na vitendo hivi, wale hasa wahalifu wanaoshiriki matendo haya ya uhalifu kwa kuua mali asili zetu wanyama wetu wa porini. Lakini pia Kwa jinsi inavyoonekana hawa walikuwa ni wachanga. Wanaonekana walikuwa bado watembo wachanga, lakini bado watu hao hao tumekamata maeneo mmeona, tumesema Kongwa, tumesema na Mtera kule Mpwapwa. Matukio yanaendelea kuwepo. Tunataka tuwasa wananchi wa Mpwapwa na Kongwa waachane na biashara hii, hailipi. Na nakwambia ukija kufanya uhalifu mkoa wa Dodoma hutoki. Na ndio nawachowaambia, ukija Dodoma hutoki. Kwa sababu gani hutoki? Sisi jeshi la polisi tuko macho, vyombo vya ulinzi na usalama viko macho kuhakikisha kwamba hakuna mhalifu anayetenda uhalifu Dodoma kaondoka salama. Hii ni bunduki aina ya AK47 ambayo mnaiona kisheria, hizi ndio zinazokwenda kutumika. Hii ni silaha ya kivita, lakini inatumika vibaya kwenda kuua mali asili zetu za wanyama kule porini. Kwa hiyo hawa watu wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, na hakikisha kwamba niliwaambia ukija Dodoma kufanya uhalifu hutoki. Ndio maana yake. Unaona bunduki ya kivita hapa tayari tunayo, ukifanya hutoki. Lakini la pili mnaanza kuangalia, hii ni pistol ambayo tulisema na magazini yake zilikuwa na risasi. Hii pistol aina ya Browning. Hii ndio ilitumika kujeruhi binti mmoja sababu ya kukadaliwa mapenzi, akamjeruhi kwa mvizia, akamjeruhi. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza hii pistol alipata wapi na tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria.